Akizungumza katika ziara ya kikazi Ikulu jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa Umoja wa Afrika ambaye pia ni rais wa Benini, Mheshimiwa Boi Yayi, amesema Umoja wa Afrika umejipanga kuhakikisha nchi wanachama zinashirikiana kwa karibu katika kutatua migogoro ili kuleta amani na utulivu utakaosaidia kukuza uchumi wa bara la Afrika.
Today, the chief of our army are meeting, are going in meeting, and I think that for the next a few next days, we'll send the troops to support Mali army and with France, because it is a matter of terrorism. It's why I think that it will be clear for us. We spoke about international force that we like to send in Mali, but if we take account the decision of rebels to go, to move and to occupy Mali, I think it's very, very important for us.
Akijibu swali la waandishi wa habari waliohoji mchango wa Umoja wa Afrika na namna itakavyoweza kujiingiza katika jeshi la Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete amesema Umoja wa Afrika una jukumu la kuunganisha Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika na Baraza la Usalama katika utekelezaji wa mipango mbalimbali.
The AU ultimately is the interlocutor between Africa and the United Nations Security Council. That's where the AU comes on board. But the international force is an international force. We SADC have made our own commitment. If there is somebody else elsewhere who wants to contribute, he is welcome.
Aidha, akielezea azimio la SADC la kumtaka rais wa serikali ya mpito wa Madagascar Mheshimiwa Andry Rajoelina kutogombea kiti cha urais katika uchaguzi ujao, Rais Kikwete amesema SADC imepongeza maamuzi ya Rais Andry Rajoelina ya kukubali kutogombea katika uchaguzi ujao wa nchi hiyo na kusisitiza hatua hiyo itasaidia kurudisha amani na maendeleo nchini humo, ambapo amezitaka jumuiya mbalimbali kusaidia kuhakikisha uchaguzi unakuwa huru na haki.
We commended President Rajoelina, President of the transition in Madagascar. We commended him, we welcomed and commended him his decision not to contest in the next elections in Madagascar. SADC leaders felt satisfied that that was a very bold decision under the circumstances, but it was a patriotic decision which he took for the sake of peace and stability of his country.
Mwenyekiti wa Umoja wa Afrika ambaye pia ni rais wa Benini ameondoka nchini Januari 16 mwaka huu kuelekea nchini Benin baada ya kuwa na ziara ya kikazi ya siku mbili hapa nchini. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.